Ila nimemwambia Siakamando, ile sinda iko hii Tharaka Nithi yetu, si ya chakula, si ya kitu ingine, ni tap tap, kwa sababu sisi wamama tuko na vijana zetu. Mtu kijana anachukua simu anaweka kwa Fuliza. Niko na duka, nikiweka vitu hapo, mtu akiniambia nilipe na M-Pesa, namwambia tafadhali. Nikienda kusaile pesa pasi ingine, naambiwa uko kwa CRB. Sasa nashindwa hii CRB, mimi nitakufa na CRB mkubwa. Nikitoka hapa nikienda kushylock pesa ingine, tuna shylock ya mwezi moja, nikikopa ngiri 10 nalipa kwa wiki ngiri 3, nitatoa wapi? Bwana mkubwa, si wacha tuongee ile kitu iko kwa roho yangu, kwa sababu kama sasa naona umenifanya mzuri, nimetoroka town kwa vile nafuatwa leo. Kazi kwa duka, niko na duka mimi, nilipewa duka town stage, niko na matunda, niko na kila kitu, natokanga hapa kuendea Nguvu. Kubeba Nguvu kuna kurudi inakula 700. Hiyo matunda nilikuja naye kuuza hapo stage, mtu ananiambia Siakamando, nipe kamoja, ulipewa nyumba, sina pesa, ingine nitakuwekea kwa simu. Sasa unashindwa, utakuwa ukiendea matunda unakuja unawapea pesa imeisha, na unafuata na hii watu wengine wa silo na Fuliza naye ndio hiyo inanifuata. Na kuomba mheshimiwa, kwa sababu Mungu anaenda kukubariki na utabarikiwa. Ukiingia huko, jaribu kutuangalia sisi wamama wa hustler, na tunakupenda ile mbaya mbovu. Kwa kulingana sisi tuone mama unasikianga ni mama Manyanga wa miaka 62 like me. Na navumilia kulingana na vile nimeona mambo mingi inakuja venye kunaenda, na sitaki kwenda nyumbani kwa sababu hapo nyumbani ni kugombana every time. So nakuomba hii maneno ya Shylock, hii maneno ya Fuliza, tulisikia ukisema utatusaidia, tunasikianga na redio. Sasa nimekwambia life to life.
Nakubali. Eh? Mama Siakamando,
Yes sir.
ni kweli wafanyabiashara wengi kama wewe
Yes.
hawajapata nafasi ya kuongea moja kwa moja na policy makers kama vile tumefanya leo.
Yes. Yes.
Mara nyingi mtu mwenye angeongea angekuwa anaongea hapo ni director wa Kenya Airways, lakini leo Siakamando ndio anaongea,
Yes, true.
si ndio?
Yes.
Na ndio sababu unaona mara nyingi serikali inaenda inashughulika na biashara ya watu wakubwa, kwa sababu wako na nafasi ya kufikia wale ambao ni viongozi.
Ndio hiyo.
Safari hii tumesema hata Siakamando lazima asikizwe.
Yes.
Na mambo yake pia itatuliwe. Tunaelewana?
Yeah.
So tumekubaliana mambo matatu. Umesema huyu kushylock ukichukua 10,000 unalipa
Kila wiki ngiri 3.
Alafu kwa wiki ngapi? Kwa siku ngapi?
Kwa wiki 4 na mlipe ikiwa 13,000.
So in one month unalipa inakuwa 13,000.
Yes. Na naweka ya processing 800. So hiyo ni 38, ni 13,800.
Ndio utalipa baada ya mwezi moja.
Na hiyo mwezi ikipitisha siku 2, mimi ni kujifungia kwa nyumba hiyo nilipewa hapa na Njuki nilale huko.
Pole sana mama. So hiyo ni kumaanisha kwamba ni karibu that almost 40%. So kumaanisha kwamba unalipa 40% per month na kumaanisha kwamba per year hii ni 400%. 400% per year. So tumesema hivi mama, ili kuokoa wafanyabiashara wengi Kama wewe.
Yes.
Sasa tutaweka pesa ya serikali pale sokoni
Yes. Yes.
ambaye wewe utachukua, sio pesa ya bure, lakini hautalipa 13,000. Utalipa, ukichukua 10,000 utalipa shilingi 10,500 baada ya mwaka moja,
Which is good.
5% per year.
Yes.
Hiyo utashindwa kulipa?
Siwezi kiswa kulipa.
Si umesema utaki pesa ya bure?
Taki pesa ya bure, ukinipea bure, taniambia nienda nikae chini nikunywe maziwa. Sasa nataka pesa ya hiyo unasema, wewe iko kitu ulisema.
Yes. Ndio.
Ukiingia tu hivi na utaingia.
Ndio. Ndio.
Wamama wa hasara, wamama wa mawili balo, wamama wote wako wale kwa biashara, mtu wako ako kwa.
Ndio.